Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, namuona ni moja kati ya wa artist ambao wanafanya vizuri sasa hivi nchini Burundi, na wamekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanasumbua hili game. Wamekuwa kama sasa hivi kama lulu au wamekuwa kama anaweza akasema sijui ni almasi East Africa, wanamfahamu mwamba. E bana, Mista Champagne, habari za sasa hivi?
Safi safi, niko poa.
Uko vizuri? Nakuona hapa ndugu yangu.
Tuko
Shida nini? Kuna nini hapa?
bo, kuna kitchen party, sherehe ya dada yetu ambaye leo ilikuwa siku yake ya yeye kufurahi na familia ya na mimi nimekuja kuperform, nimealikwa kuperform kufurahi ya.
Umealikwa kwa ajili ya kuperform peke yake, hakuna kitu kingine.
Nimekuja kuperform na nifanye interview.
Eh bana. Tumeona, mimi binafsi nimeona performance. Kitu ambacho kimenishangaza ni kitu ambacho umesema kwa bendi ipo sawa na ukalazimisha, yaani ukapendekeza uimbe bendi, uimbe na bendi, kumradhi. Kitu gani ambacho unakiona kwenye bendi? Kwa nini haukuambia tu weke na uimbe tu moja kwa moja?
Hapana, mimi kwa sasa si mambo ya ma playback kwa si maindishi tena sana. Ya, nataka niwe naimba live tu. Bendi imepiga nyimbo zangu, imepiga Marcelina, imepiga Niko tu, na sikufanya nao mazoezi, lakini ilikuwa tu surprise. Nafika nikakuta pako orchestre, nikamwambia sitaimba playback, bapige tu, mimi nitaimba. Tumeanza mwanzo, balikuwa piga mnote ya chini sana, haikunipermettre kuimba. Nilikuwa hata nikiimba natoka munoti, sisi uimbie chini, mimi napenda niimbie yulu. Sasa ikabidi wapandishe sasa, wakapandisha note unasikia, nikaenda vizuri. Ya.
Bwana, hongera sana kwa performance, mimi na mimi binafsi nimeiona, hongera sana.
Asante sana.
Okay. Tukiachana na hii hapa ya kuja kuperform. Umekuja kuperform kama labda ni ndugu au ni kuna mkataba ambao umefanyika?
Mimi nimealikwa na mtangazaji wetu anaitwa Yvette, na ni mtangazaji mkubwa sana na pia ni mtangazaji ambaye mimi namheshimu sana. Amenialika nikuye ni support na ndio kisi nimekuja pia nimesupport. Yes, ya.
Okay. Na tukiangalia namna ambavyo wasanii tunafahamu hauwezi kwenda hauja kukatokea sehemu bila kuwa na makubaliano. Kwa nini umefanya hivyo? Kuambiwa tu uje uperform na unakuja kuperform kwa sababu eti ni support.
Unajua hii kazi tunafanya pia tusiwe tunasababu kwamba na wewe utahitajia mtu kesho. Unaelewa? Yes, na kitu ambacho mimi nimetumia njia ya kusema kwamba kesho na mimi naweza kuwa na shida ya Yvette pia na yeye akanisapoti. Unaelewa ya? Unajua pia mtu unaweza kumsupport mtu lakini akakupatia hiyo maji au ile akupatia ile ya carburant, lakini sio kulipana, ni tunasapotiana yani. Ndio, yes.
Okay. Na tutoke sasa kwenye sherehe tuje kwenye maisha ya kawaida ya muziki wako ambao unaufanya sasa hivi. Mista Champagne, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao una nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni mmoja kati ya wasanii unapozungumza kitu au unapoleta jambo huwa linakwenda. Mista Champagne, unajiuliza siri ya hili ambalo huwa nalifanya ni nini hasa? Ni juhudi au kuna chochote ambacho wewe unakifanya mpaka kuaminisha watu kwamba hili ni nyeupe, hili nyeusi? Huwa kinatokea nini?
Nyota na kazi, travail. Kwa mimi natumika, mimi sina blague mkazi yangu, niko sérieux tena niko très sérieux. Niko na nyota kwa ya maajabu sana. Alafu na mimi niko bosseur. Kiamua kutumika natumika kweli. Sasa
Na Champagne sasa hivi kazi zako, unajua kuna watu ambao wakishaona msanii tayari kuna usimamizi fulani ambao unamsimamia, aidha unamsaidia. Hii ni nguvu ambayo wewe peke yako unaifanya au kuna mkono wa mtu ambao unafanyika huko nyuma pazia? Tuna habari.
nguvu yangu mimi mwenyewe. Mie hakuna mtu ambaye anishimamia. Mimi toka nianze kariere yangu natumika mimi mwenyewe hivi. Pia najituma sana na sikosi beba na support sana ni mashabiki. Tofauti na mashabiki.
Okay. Eh bana, Mista Champagne, nisiko kwa kukuuliza hili swala. Kwa sasa hivi kwenye mziki wetu kuna kitu hapa sasa hivi kimeletwa kinaitwa Swahili Nation, muziki wa Kiswahili, na vile vile kwenye Hiyo hiyo kwenye Swahili Nation kuna ambao pia wanadaiwa japo hawajathibitisha kwamba kuna muziki ambao upo kwa Kirundi tu peke yake. Yaani hapo sasa kuna vita kati ya lugha ya Kiswahili na lugha ya Kirundi. Nataka kufahamu kwa upande wako wewe, vita hii wewe umesimama upande gani?
Mimi nilikuwa sijui kama ile vita iko. Nilikuwa sijui kama ile vita iko, na Kirundi ni lugha ya taifa hapa. Na Kiswahili pia ni kati ya lugha ambazo ziko hapa na zinaongelewa. Na kitu naweza nikasema wanaoimba Kirundi wanasapotiana, si ndio?
Wanasapotiana ndio.
Tena 100%. Wanaoimba Kiswahili eske wanasapotiana? Unajua mimi nilikuwa sijui kama kuna vita ya Kirundi na Kiswahili, nilikuwa sijui, lakini muwaimba Kiswahili ndani kuna wanafiki wengi na ndani kuna fitna nyingi kwa waimba Kiswahili, unaelewa?
Kwa Kiswahili hao.
Na ndio maana kama waimba Kiswahili hawaendelei ni juu ya hiyo, unaelewa? Ni juu ya hiyo. Watakuwa wanasema oh, Kiswahili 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 sio mbaya, lakini ukiangalia waimba Kiswahili ni wangapi wanasapotiana? Ni wangapi wanaungana? Waswahili ni wangapi wako Ulaya? Ushasikia hata Mswahili mmoja anatoka pale anapiga show Ulaya? Ndio mimi nakwambia hivi, wale waimba Kiswahili ni vigumu sana watoke kwenye wako wafike fasi fulani. Juu ya nini? Au wenyewe kwa wenyewe kwanza wapendani, ni mdomo tu. Mimi ndio fulani, mimi ndio najua, mie njoo hivi. Mwisho wa siku, naelewa? Lakini kenze nikasema miziki ya Burundi tuisapoti tu. Iwe Kirundi, iwe Kiswahili, yote tuisapoti, iende tu mbali.
Lakini wewe unaimba Kiswahili na tumekuona umeenda kwenye show baadhi, tumekuona umeenda
Mimi naimba lugha yote. Marcelina ni ya Kirundi. Nani niko na nyimbo nyingine inakuja ya Kirundi. Nimeimba Urukundo ya Kirundi. Niko na nyimbo nyingi ya Kirundi. Pia niko na nyimbo nyingi ya Kiswahili. Ila kanisa nikakwambia Mbaswahili bako wanacha kuongea njoo sana. Basapotiane. Unanielewa? Juu Mbaswahili wanaongea ndo sana lakini support hakuna. Ukiangalia Mbaswahili utamuona hapo ndio wako wakosa kuponda. Huyu jamaa muziki yake mbovu unajua. Sawa eh? Mimi nakwambia hapo ndio wa kwanza kupondana. Ushasikia mbaimba nyimbo za Kirundi, ushasikia kuna mmoja hata nenda anaponda sio huyu nyimbo yake haiko sawa au nini? Mbaswahili hapo ndio wa kwanza kupondana. Mbaswahili kila mtu mie njoo mie. Ndio mimi nakwambia tena hivi. Ushasikia Mswahili anatoka hapa aenda piga show Ulaya?
Ni ngumu, kwa ni ngumu kabisa.
Ah.
Maana niliwahi kuona Lolilo alipostigi cover kwamba ataenda kuperform Marekani, lakini walipopost ile cover tulikaa muda wa kutosha bila kupata taarifa yoyote, na mwisho wa siku habari ile ilikazima kabisa. Mpaka hapo mimi sijawahi kuona mwingine.
Ndio mimi nakwambia hivi. Siko na wadogo ambao wanaimba Kirundi sana eh. Si unaona wako wanaenda kila siku, wanaenda maulaya, wanapiga mashow leo, wanapiga show kesho, wanapiga show sana. Utaniambia wale ambao wanapiga show sana wanazidia, wako na star kuzidia wanaimba Kiswahili? Hapana. Hivi utaniambia mimi naimba Kiswahili, si ndio? Una fan base niko nao Belgique. Una fan base niko nao Ufaransa. Una fan base niko nao Canada. Mais hakuna Mswahili anza akajitolea. Bana yala wale boko hivi. Mais hawezi wakajitolea, ni mdomo tu wanaongea sana. Mais hawezi wakajitolea. Akasema wote tukamate Mr Champagne. Juu mimi niko na communauté yote. Niko na communauté ya Barundi, niko na communauté ya Waswahili, niko na communauté ya Bakongomani. Mimi nikipiga show Belgique, siwezi piga mkabare. Mimi napasha piga musal yenye naingia hata 2000 personnes na mimi nayaza plein mi. Lakini hakuna Mswahili anaweza akajitolea katia pesa zake chini eti niite Mr Champagne apige show, hakuna. Ndio mimi nakwambia hiyo ile ya kusema oh Swahili Nation ni kuongea tu. Lakini kwa kusema isonge mbele ni vigumu sana jumba Swahili hakuna umoja. Hii nakwambia ni ukweli.
Waswahili wapendana, ndio maana ndio itakasema.
Ndani mimi nakwambia ndani mba Swahili hakuna umoja, ni kuongea tu.
Kwa hiyo
Ulaya kule naweza kutaja majina ya watu wako kule Waswahili.
tuambie
Ba DJ Ashanti si wako kule.
Uholanzi
Ba DJ Ashanti sio kule. Wakina nani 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 huyu nani nani huyu nani Mwanzo ita wasanii sana nani
Huwa anaita wasanii.
anazoea peleka wasanii sana. Sababu jina yake nani nani wakina T-Max si wako kule. Wakina nani huyu DJ Saido sio kule. Saido si mtoto msite. Ah, nani huyu nani yo jina yake nanitoka kidogo, jina yake nanitoka kidogo nani Fizo kwa zoea kumuimba sana. Na sababu jina yake tanikuia baadaye. Wako wengi wanajaa Ulaya, wako hivi. Wengi sana. Baswahili bako hivi. Mimi hauwezi ukasikia wanajiunga waseme tukamate huyu mmoja yuko anatumika sana tumulete apige kwa show. Jamais.
Na wewe unashauri ni kipi kifanyike sasa? Wafanye nini?
Mie ni watu wazima wako na akili yao.
Washauri basi
Mie sasa bashakamata ile mpango kusema oh Swahili Nation bajishaurie wao peke. Sasa endelea kufanya kazi tu. Ukishasikia un jour, ukishasikia Mista Champagne alitoka kwenda piga show Ulaya. Peut-être itakuwa ni Mista Champagne yeye mwenyewe alijipeleka.
bila msaada woyote.
Papa, mimi nilisemaga kuna kipindi mimi nilisemaga itafika kipindi mimi mwenyewe ndakuwa najifanyia concert zangu. Hivi si niko nazifanya.
Ya kuna kipindi
Unawazia hakuna ba promoter banayala hapa ba plein. Na banaya kama Mista Champagne kuna uwezo wa kufanya show na kaingiza watu wake. Lakini mimi najipromote mimi mwenyewe. Najifanyia show yangu. Na ipo siku mimi ile Ulaya, mimi mwenyewe ndatia pesa yangu chini nafanya basi pale ni affaire kama ya 20,000, affaire kama ya $20,000 na mimi nafanya pale. Subiri. Nakupatia tu mwaka hii nitaenda pale mimi peke najiproduce napiga concert pale mwele Ulaya.
mimi na kuombea iweze kufanikiwa. Tunamaliza swali la mwisho.
Asante.
Na kuwekea Swahili Nation hapa, wanaoimba Kiswahili na wanaoimba Kirundi na huko upande wa pili huko. Tunaenda wapi?
Mimi ni msanii wa Burundi. Burundi kuna imbiwa Kirundi, kuna imbiwa Kiswahili. Mimi niko ngambo yote.
Au niko na upande.
Mimi naimba Kirundi, naimba Kiswahili.
Haya safari jamani. Kwa hiyo unaamua kuwasaliti waimba Kiswahili.
Kusaliti wa nani? John usiseme kama nasaliti waimba Kirundi.
Na wote umewasaliti. Passport.
Niko ngambo yote. Kama nasema niko ngambo yote, unajua Waswahili hakuna umoja, ni mdomo tu. Na hao ndio wa kwanza kuponda wa ndugu yao. Sina kwambia ukweli. Nakwambia ni ukweli brother. Nakwambia ukweli kabisa.
Eba mina shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bana, sasa hivi tutakesha hapa mpaka tunaondoka. Au unatafuta mtoto mzuri?
Hapana.
Au wapo wapi bana?
Hiyo tumemaliza. Hapana.
Bana, shukrani sana.
Tumemaliza, asante.
Bana, alikuwa Mista Champagne bana, mimi sina la ziada. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyofuata.